Ni kweli tulikuwa tuna mkutano wa Umoja wa Madereva Bajaji Bunju B. Kwanza kwa majina naitwa Kulwa Msafiri, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bajaji Bunju B. Leo tulikuwa tuna mkutano wa mbunge mahali hapa, lakini tumepata simu ya mheshimiwa mbunge na wasaidizi wake kwamba amepata dharura, kwa hiyo hataweza kufika eneo la tukio. Kwa hiyo na sisi baada ya kupokea hiyo taarifa kwamba hataweza kufika eneo la tukio, basi tumetangaza kuahirisha mkutano. Lengo kubwa sisi watu wa UMABABU tunatambua mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, yeye ni mneki. Vijana hawa tulikuwa tumewaombea wapate kadi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulikuwa tumepeleka maombi ya kadi za Chama cha Mapinduzi na tuliahidiwa leo tutaletewa. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa.
Majina naitwa James Edward. Leo tulikuwa hapa Bunju tumekusanyika madereva bajaji wote kwa sababu tulikuwa tunampokea mbunge wetu Josephat Gwajima, kwa sababu tuliomba kadi za chama, tulikuwa tunahitaji kupata kadi za chama. Kwa hiyo alivyotoa udhuru na sisi tumeupokea kwa sababu ni mbunge wetu. Kwa hiyo tutamsubiri kama atakuja, then tutapata hizo kadi tulizoziomba. Ndio hilo ambalo naomba mheshimiwa atufikirie, atuletee hizo kadi kwa sababu tunampenda sana mheshimiwa wetu, tunampenda sana mbunge wetu, tunamwamini mbunge wetu hawezi kutuangusha. Tunaomba jitahidi atuletee hizo kadi, na sisi tuko pamoja, tunamsapoti mbunge wetu Gwajima na tuna imani na Gwajima. Tunaomba tufikirie sana hizo kadi, tunamuomba tena tena na tena atufikirie atuletee hizo kadi. Mheshimiwa Gwajima tunamuomba tena tena, naomba hilo lifike kwa mheshimiwa wangu Gwajima, atuletee kadi za chama, na sisi tu wanachama wa CCM ambao tunakuwa tunawajibika kama vijana, tuwajibike kwenye chama chetu kama vijana. Ni hilo tu.
Kwa majina kwanza naitwa Haji Asumani Kizenga, katibu wa hamasa wa tawi la Bunju B. Lengo la mkutano huu wa UMABABU unahusiana na usafirishaji wa bajaji. La kwanza lilikuwa ni ugawaji wa kadi kwa vijana wa bajaji, pia na wakazi wa Bunju B kwa ujumla. Kwa hiyo kutokana na dharura iliyotokea ipo nje ya uwezo wetu kwa mheshimiwa, kwa hatukuwa na namna, na mpaka sasa maana yake tunafanya kulingana na maelekezo yalivyo. Lakini niseme tu, nitoe wito kwa wakazi wa Bunju B, kwa vijana wa bajaji na bodaboda kwa ujumla, wasafirishaji wote. Hivyo basi mheshimiwa atakapokuja tusogee kwa wingi tuweze kupata kadi zetu ili tuwe wanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Ratiba ya ujio wake hatujajua, hivyo basi tutatoka sisi kama viongozi wa tawi tukishirikiana na viongozi wa upande wake wenyewe, katibu wake na kiufupi kwa sekretari yake kwa ujumla. Hivyo basi tutajaribu kupata taarifa rasmi, tutaileta kwa viongozi wa husika na wanachama wetu ili tuweze kufikia hatua ya mkutano wetu, kila kitu kitakaa sawa na jambo litafana.
Asante. Kwa majina naitwa Juma Alisongo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Bunju B. Mimi kama mimi, kikubwa kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru viongozi wetu wa umoja wa bajaji, yani UMABABU pamoja na bodaboda wa mtaa Bunju B, kwa sababu ni wenzetu ambao tunashirikiana nao kwenye shughuli mbalimbali zikiwemo za chama pamoja na serikali. Kwa hiyo ujio wa mheshimiwa mbunge siku ya leo ulikuwa ni kuja kuongea na watu wa bajaji pamoja na bodaboda, lakini pia ilikuwa ni kuja kukabidhi kadi za wanachama za Chama cha Mapinduzi kwa watu wa bajaji pamoja na bodaboda na wananchi wengine kwa ujumla kwenye mkutano huu. Kwa ilikuwa ni lengo la kuja kwa watu wa bajaji wana mkutano wao na ufunguzi, lakini mgeni rasmi ilikuwa ndio yeye. Lakini sasa kwa mamlaka na majukumu ya kazi ya mheshimiwa mbunge, kikao cha leo kimeahirishwa, lakini sisi kama viongozi tunaendelea kumuombea mheshimiwa mbunge kwa sababu ndio chachu ya mkutano huu. Kwa hiyo tunaomba Mungu amjalie azidi kupata nafasi ili mkutano ujao tupate introduction ya mapema, mheshimiwa aendelee kuwepo ili kikao chetu kiendelee kufana, kwa sababu wananchi walikuwa ni wengi, wamejitokeza kwa wingi kuja kumsikiza mheshimiwa mbunge amekuja kuongea nini na watu wa bajaji pamoja na wananchi wa mtaa Bunju B kwa ujumla. Kwa hiyo tuzidi kumwombea majukumu ya kikazi ili nafasi ziwe sawa, tupate ratiba nzuri, kikao chetu kitarudiwa na tutakitangaza tena upya, wananchi wazidi kuwa zaidi ya leo.
Kwa mimi kwanza, kwa majina yangu naitwa Abdul Shukuru Kijuna, ni mkazi wa Bunju B, pia ni mwenyekiti wa bodaboda. Hili bwana, tulikuwa tuna shauku sana kumsubiri mheshimiwa mbunge, maana kwa jambo nataka kutuletea ilikuwa jambo muhimu sana. Tulitafuta sana kadi na tulishindwa kupata kwa viongozi wa kata, tulishindwa kupata kadi, lakini yeye tulimuomba na alitoa fursa kusema anakuja, na tukashangaa kuwa amepata dharura. Yote hiyo Tunashukuru Mungu pia, lakini pia tunamuombea atakapopata nafasi wakati mwingine kabla ya uchaguzi huu hivi karibuni, tunaomba aje na sisi tutampokea, na sisi shauku zetu kupata kadi na tushirikiane naye katika majukumu yake ya kitaifa kiujumla. Na tuna changamoto nyingi za kuongea naye atakapokuja, nyingi sana upande wa bodaboda na bajaji. Kwa hiyo tunamuombea kwa Mungu, kama alikuwa na matatizo yote basi uwepesi upatikane haraka aweze kufika Bunju B. Asanteni sana.
Mkoi TV.